Naye waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo amewaonya wananchi kutonunua ardhi litakapopita bomba la mafuta ghafi kutoka Koima Uganda kuja Tanga Tanzania kwa lengo la kutaka kulipwa fidia na watakuwa wamepata hasara. Hiyo ndio taarifa aliyotoa, kwa kuwa tayari kuna picha za satellite ambazo zinaonyesha hali ilivyokuwa katika maeneo hayo.
Profesa Muhongo ametoa onyo hilo jijini Dar es Salaam kwa wakuu wa mikoa ambao watapitiwa na mradi huo wakati wa uzinduzi wa semina ya elimu kuhusu mradi huo inayolenga kuwafikia wananchi watakaopitiwa na mradi huo. Aidha, waziri huyu amesisitiza kwamba dawa ya ujanja ujanja unaofanywa katika miradi mingine imeshapatikana na kwamba serikali iko makini katika mradi huo mkubwa kuliko yote kwa sasa hapa nchini ambao ni ujenzi wa bomba la kilomita 1115 unaogharimu kiasi cha dola bilioni 3.5 za Kimarekani.
Lakini ni mradi mkubwa ambao ni lazima tuutekeleze, unapaswa kukamilika mwaka 2020, lakini Mheshimiwa President Dr. Magufuli na President Museveni wanataka liishe kabla ya hapo. Kwa hiyo nyie makatibu wakuu na MRC inabidi tushikane mashati kweli kweli. Wakubwa zetu wametuagiza likamilike kabla ya mwaka 2020, mwaka uliopangwa.
Awali, katibu mkuu wa wizara hiyo Profesa Augustine Mtalikwa amesema elimu hiyo itatolewa kwa wananchi ili wajue fursa zitakazoambatana na mradi huo.
Semina hii imewalenga hasa hasa wakuu wa mikoa ambamo bomba hili litapita. Vile vile imewalenga wakuu, makatibu wakuu pamoja na wakuu wa taasisi ambao watahusika moja kwa moja kwenye mradi huu.